Amkeni, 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 amkeni! Ng'ora hilo jamani! Aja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 !
Kalisa, boom, Kalisa. Kalisa. Na mshindi ni Otea.
Umbea unazidi kumiminika upande huu kuhusiana na beef ya Nay na Calisah. Hivi karibuni, wakati mastaa wawili wakubwa wa muziki nchini Tanzania wakiwa location kushoot chupa lao, mara ngwang, wazee hawa hapa, tunaondoka na dash dash. Ebane, simu zikaanza kuita, simu zinatoka, simu zinaingia. Calisah amekomaa, Nay wa Mitego yupo na wazee pale mbele. Nay wa Mitego na Alikiba wanashuti chupa, wazee wanamsikiliza Calisah. Yuko wapi hapa tung'oke naye? We, simu zinaita sama, simu zinaita jamani, kwa vigogo. Green, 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 green. Inasemekana lakini kwa utamu zaidi, ngoja nimvutie waya Nay wa Mitego. Yeye na Calisah bifu lao limefika pabaya. Dadam. Baba Yaga, the true boy in the building baby.
Naambie.
Nay wa Mitego, raisi wa kitaa. Kwenye zegedei pale umechinja, uko freshi.
Shwari, hizo habari.
Poa poa mzee baba, nimepata za kunyapia nyapia chupa lako na Kiba, hatari. Meua.
Yaani wewe mbea mbea wewe. Wewe nani amekupa hizo taarifa? Unaanza kuwatangazia watu vitu ambavyo hauna uhakika navyo.
Watu wamewanyatia usiku usiku Masaki.
Kumefanya nini Masaki?
Mkabambwa mko katikati ya sin, wewe umebambia Vixen nini?
Mhm.
Mara ng'ora limeingia. Wewe. Aro, tunaondoka na Rineira Mitego.
Mhm.
Calisah naye yupo nao. Hivi anapata jeuri hiyo wapi Calisah kutaka kuharibu chupa la rais wa kitaa na King Kiba? Nani?
We Sudi bwana we.
Nani kampa hiyo jeuri?
Oya, Sudi eh. Oya atakuwa nani huku mwanangu, limeshika kinoma mwanangu, noma kabisa, yani ile shakuwa goma la taifa hatari kabisa mwanangu.
Bwana, Uwoya anaipenda,
Sina uhakika na hilo.
Faiza anaipenda,
Mhm. Mhm. Hao watu uliowataja sidhani kama wanaopenda huo wimbo
ila ile haijamgusa kabisa Kajala.
hapo. Lakini dada yetu yule master kabisa ana rekodi nzuri, rekodi ya kuwateka watu kimahaba, yani ana rekodi nzuri, kwa sina pressure naye.
Rekodi ya nini? Hivi unafikiria itakuwa ni kwa nini?
Kwa nini? Kuna watu wamejali watu hivyo kwamba yani utakuta hamna maajabu yoyote, basi tu wamejali waona kanyota yako, yani kwamba yani yeye ukiingia pale unanasa, utatangaza ndoa, utatangaza na vyeo vyote ulivyo navyo, ndio hivyo. Siku ukifilisika anakutupa na anapata mwingine kama yule. Kwa hiyo hao watu wapo wamejaliwaga hivyo tu.
Unamaanisha kwamba Konde Boy atakuja kufilisiwa na Kajala?
Mimi sijasema kama naenda kufilisika, hiyo sio shughuli yangu, lakini
Umesema hivyo mzee baba.
nimekwambia hivi, kuna watu wamejaliwa hivyo kwamba yani yeye ukiingia kwenye himaya yake ya mahusiano una zama jumla, utatangaza ndoa, utatangaza mali zako ulizonazo, ikiwezekana utamkabidhi. Ukifilisika anakuacha, anaenda kupata mwingine mwenye mali, atadili naye. Akifilisika anaenda mwingine tena. Kwa ndivyo hiyo, kuna watu wamejaliwa hivyo.
Yaani utaratibu ndo huo.
Huo ndio utaratibu.
Huku mara Paula hataki, nikasema yule mtoto wako ulezaa na Skynet aje kukuingilia kwenye mahusiano yako labda na Jida, utafanyaje?
Unajua, ukiwa smart mapenzi hayaingiliwi.
Unakuwa unaweza ukawa hupendi, utaonyesha tu kwamba hupendi, lakini kwa kuheshimu mahusiano, kwa sababu hata wewe mwenyewe anaweza akakukuta na wengine wasipende. Kwanza kidogo upo, ndio maana kapendwa. Kwa hivyo vitu vikiondoka wataachana.
Wamekalia kutikavu mzee baba. Calisah nani anampa nguvu ya kutaka kuharibu chupa la rais wa kitaa na King Kiba?
Hizo taarifa umezitoa wapi wewe bwana Soudy?
Nasikia kawaletea pira.
Mimi bwana, hizo taarifa mwanangu mimi sina. Wewe taarifa wewe nani amekupa? Aliyekupa hiyo taarifa inabidi akupe taarifa hilo hilo hilo, sitaki kulizungumzia sana bwana Soudy.
Nasikia waheshimiwa katikati wameingia.
Soudy, huwezi kuharibu mipango ya rais. Rais akishapanga mipango yake, wewe ni nani ufanikiwe kuharibu mipango? Huwezi kuharibu mipango ambayo Mr. President amepanga. Na mpaka kufika hatua ya ufanikiwe, rais ni rais tu. So mimi ni rais bro.
Una adui mzee baba?
Mimi sina baya, tuko safe bro.
Aya.